Hello, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Leo nawaletea kitu kingine. Hii ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi hasa wa vyuo vikuu. Application au apps ambazo hutakiwi kuzikosa kwenye simu yako kwa sababu zina msaada mkubwa sana. Sasa kuna application tumezoea kuweka kwenye simu zetu social media nini, lakini zipo application nyingine ambazo zinaweza kusaidia kwenye masomo yetu kwa namna moja au nyingine. Hapa unavyoziona kuna application kama Refme, Evernote, My Homework, Office Lens, Simple Mindlight, Study Blue, Google Drive pamoja na Google Go. Hizi ni application ambazo ni muhimu sana wewe kama mwanafunzi kuwa nazo. Kwa mfano tukianza na hii Evernote. Tukianza na Evernote, hii ni application ambayo inakuruhusu wewe mwanafunzi kucapture notes au memory katika format tofauti tofauti. Kwa mfano uko zako darasani, mwalimu anafundisha, unaweza ukaitumia hii Evernote kwa ajili ya kuchukulia notes. Kwa ukibonyeza hapo kwenye new note utaona kuna namna tofauti tofauti ambazo unaweza ukachukulia notes. Kwa mfano unaweza ukarekodi kinachoendelea, unaweza uka add attachment, unaweza uka sketch kama mwalimu kuna kitu amekichora pale na wewe unataka ukisketch, una sketch, you can take photo. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo inakusaidia katika kutengeneza notes, au unaweza ukaweka blank note, black note kwamba hii ukawa unaandika mwenyewe na ni rahisi. Wewe una start unaanza na kuandika note yako kawaida tu kama hivyo, unaandika, unaandika, mwisho wa siku ukimaliza una save note yako, una save note yako pale, unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hiyo inaitwa Evernote, ni application ambayo hutakiwi kukosa kuwa nayo wewe kama mwanafunzi kwa ajili ya kuchukulia notes. Application nyingine tunaita My Homework, Student Planner. Hii inakusaidia wewe kutrack classes, sijui homework, test, projects, umepewa assignment. Alafu pale wakati mwalimu anatoa assignment unamuelewa kabisa kwamba inataka kukusanya tarehe 3. Sasa ni vizuri ukitumia hii inaitwa My Homework kusave taarifa zako. Kwa mfano una description ya hiyo homework inasemaje, ni ya class ipi, ni type ipi, due date ni ipi, repeatedly iwe inakusaidia kukumbusha hivi na vile. Ukimaliza una save nani yako inakuwa inakukumbusha. Kwa hiyo hiyo ni application inaitwa My Homework. Kuna nyingine inaitwa Simple Mindlight. Hii inakusaidia katika kucreate vitu tunaita mind maps. Kuna vitu tunaita mind maps. Mind maps maana yake ni aina fulani ya usomaji ambayo inakuwezesha wewe kusoma kwa urahisi, kukumbuka vitu. Kwa mfano, kuna somo unalisoma labda linaitwa Computer Supported Collaborative Work. Hilo ndio main theme. Ukasema sasa kuna vitu ambavyo vinaendana na hii Computer Supported Collaborative Work. Kwenye hii unasoma labda mambo yanayohusu labda workflow, yanayohusu workflow, basi una add pale. Umeona? Kwa hiyo ukiwa unatengeneza hii mind map, ukisema okay, hiyo ni workflow. Kingine ambacho unakisoma kwenye Computer Supported Collaborative Work, labda mambo yanayohusu awareness. Awareness. Hiyo nayo ni kingine. Labda unasema kingine unachokisoma kwenye hiyo hapo, let's say unasoma kuhusu groupware. Unasoma kuhusu groupware. Kwa hiyo umeona inakusaidia katika kutengeneza. Ukija kwenye workflow unasema okay, kwenye workflow kuna types mbili za workflow, si ndio? Autonomous unaweka hapo, unasema na nyingine inaitwa nini? Iko hapo. Una add hapo nyingine inaitwa labda embedded. Embedded. Kwa hiyo unatengeneza a kind of mind map ambayo hata ukiwa kwenye daladala unaiangalia hivi inakaa kwenye kichwa chako, inakukumbusha na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo application inaitwa Simple Mind Map na yenyewe ni nzuri kabisa, unaweza ukaitumia kwa ajili ya study zako. Nyingine ni hiyo inayoitwa Study Blue. Kuna nyingine inaitwa Study Blue kama tunavyoiona hapo. Yenyewe sasa inakusaidia wewe kupata material kulingana na interest zako. Wewe una interest na kitu gani, basi inakusaidia. Kwa mfano nataka kusearch material kulingana labda na mambo yanayohusu hiyo computer supported collaborative work, computer supported collaborative Work. Una search pale unakutana na vitu mbalimbali vinavyohusiana na hiyo, watu wameongea nini, kwa sababu inakusanya kutoka kwenye sehemu mbalimbali. Lakini unaweza uka add interest, una study kulingana na interest. Mi interest yangu labda ni mambo haya ya computer supported collaborative work, computer supported collaborative work. Kwa hiyo umeadd hiyo interest yako hapo. Utakapo add hiyo interest yako basi kutokea pale unaweza ukaanza kusearch mambo yanayohusiana, unapata material mbalimbali yanayohusiana na computer supported collaborative work and some related materials, some materials ambazo wewe utakuwa umezidownload unaweza ukaziweka hapo, ndio. Lakini pia kama unataka utafuta related materials kuhusiana na ile interest yako, basi na yenyewe unafanya nini, unazipata hapo basi.